Iko sawa.
Wana wa Mungu tumeamua sasa katika kanisa la Narok tuweze kuchagua watendakazi. Tunataka tuweze kuchagua mzee wa kanisa atakayeongoza kanisa hili. Tunatakiwa tuchague deacon ambaye atakuwa akichunga nyumba hii na kuchunga vyombo vya Mungu. Tutakuwa na vyombo vya Pasaka. Deacon ndiye atakaa na hizo vitu kulinda vyombo vya Mungu na kuilinda vizuri. Tutakuwa na karani ambaye wa kuweka record kila chochote kinaendelea katika kanisa hili, anaweka record. Tutakuwa na jambo lingine la tatu ambayo treasurer. Treasurer ni wa kuweka pesa ya kanisa.
Kanisa.
Ofisi ngapi?
Nne.
Nne. Na masaa haya ndio wana wa Mungu tunaona tuweze kuchagua hiyo ofisi, kanisa hili lianze huduma ya pekee katika sehemu ya Narok. Tunajua ya kwamba kuna tarumbeta itapigwa mji huu wa Narok. Watu wa Mungu watajua ukweli kupitia sehemu hii ambao tumeanza ibada katika area hii. Kanisa hili limeamua kufanya kazi ya Mungu. Wameamua kweli zote za wana Present Truth. Bwana asifiwe.
Amen.
Wameamua kutetea misingi ya ukweli ya wana Present Truth, na ndiyo sababu mimi Makau nimekuja katika area hii nikiwakilisha Present Truth, kanisa ya wana matengenezo, tuweze kutengeneza kule kumeharibika, tuweze kujenga nyumba ambao shetani ameishambulia. Kwa hivyo hawa ndio watakuwa wenye kupiga tarumbeta katika sehemu ya Narok. Mungu amewateua leo waanze kupiga tarumbeta wakisonga mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Na dakika hizi ningependa sasa tuanze kuwekelea mzee wa kanisa mikono, aanze kazi moja kwa moja ili kulinda nyumba hii, maana tuna maadui wengi. Tuna maadui Madavidian wako, tuna makundi ambao Sabbath wako, tuna makundi mengi ambao wanakuja kikundi kinapoanza wanakuja wanaingia ndani. Kwa hivyo tumeteua mzee ambaye atajua kufundisha, kukiwa na shida yoyote anaita kana wana Present Truth, wanakuja pamoja kuangalia jambo hilo kama kuna shida imetokea. Kwa hivyo nafasi hii nimeitenga ili tuweze kumpeana kwa maombi, tuweze kumteua aanze kazi rasmi. Karibu ndugu yangu, karibu. Kwa majina yote mawili unaitwaje?
Naitwa Clinton Nyakundi Osongo.
Huyo anaitwa Clinton Nyakundi Osongo, ndiye atakuwa mzee ambaye atakaye huduma katika area hii. Hebu tuweze kupiga magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mfalme Baba na Muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni. Mtumishi huyu nimemteua masaa haya aanze utendakazi katika nyumba hii yako, sehemu hii ya Narok, aweze kuongoza kanisa lako na aweze kulinda kanisa lako kama vile mitume walifanya kazi kupitia kwa Paulo. Nimekuja katika area hii nikiteua huyu aanze kazi mara moja katika kuhubiri Injili na kutetea kweli. Tunajua ya kwamba mikono hii si mikono ya pekee, ni mikono ambao malaika watakatifu wanakuwa mashahidi na wameona ya kwamba amechaguliwa ili aanze kazi mara moja kutetea kweli zako katika area hizi. Baba uishie milele, mlinde na mlinde nyumba yake, tunza nyumba yake na uizuie shetani asije kalete mitego yake ile miovu. Mfalme uishie milele, sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi, katika jina hilo tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amen.
Amina. Barikiwa.
Amen.
Barikiwa kijana wangu. Bwana akusaidie unapofanya kazi hii area ya Narok ufanye kwa kujitolea. Amina. Barikiwa.
Amen.
Asante. Ningependa sehemu ya pili tuingie ofisi ya deacon. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 3 na fungu la 8. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 na fungu la 8.
3 fungu la 8 Inasema, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya
Soma. Kitabu cha Wakorintho wa 1 Corinthians 3 verse 8.
1 Corinthians 3:8. Inasema, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja.
Ni wa pili ama ni wa kwanza huyo?
Wa kwanza.
Soma. Ni wa kwanza Timotheo?
Corinthians.
Sorry, ni Timotheo. Timotheo wa kwanza 3 na fungu la 8. Timotheo 3 na fungu la 8, hebu tuambie.
3:8.
Soma.
Inasema, Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana,
Si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana,
si watu wanaotamani fedha ya aibu,
sio watu wanaotumia pesa ya aibu,
wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi.
wakiivika siri ya imani katika dhamiri safi.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza,
Hao wajaribiwe kwanza,
baadaye waitende kazi ya shemasi.
watende kazi ya shemasi. Bwana asifiwe. Huyo ni deacon ambaye anaingia kwa kazi kufanya kazi ya Mungu muumba wetu. Deacon ni mtu ambaye anaweka vitu ya kanisa vizuri. Anaweka, anajua wakati wa Pasaka ni lini, maana Pasaka yetu inaendaga baada ya miezi mingapi? Tunakula Pasaka. Anapanga mambo ya ubatizo. Anapanga mambo ya nini? Anajua ubatizo lazima tuwe upande ubatizo, watu ni wangapi wameamini wanataka waingie kwa ubatizo. Anapanga vitu vya Mungu vizuri, vikombe vya Pasaka anaweka vizuri, vyombo vya Mungu anaweka vizuri, asije akaingia kwenye hukumu kama vile Belshaza alienda akachukua vyombo vya Pasaka akakunywa pombe nazo, ama si ndivyo? Akapatwa na laana. Kwa hivyo ndiko ni kama ndio huyo tunayetaka sasa tuweze kumweka kwa mbele za Mungu, tuweze kumuombea aanze kazi rasmi katika sehemu ya Narok. Hebu niweze kuona ni nani mliyomteua awe deacon wa kanisa hili. Mkono juu. Nipatie. Eh?
Yes.
Karibu, karibu. Karibu. Kwa majina ya wawili. Mchache. Utapiga magoti tuombe. Peter Mchache. Namuombea aanze kazi ya deacon. Tunaomba. Mtakatifu Mfalme Baba na Muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni, Peter Mchache ameamua kuwa deacon kwa kanisa hili. Baba, tunaomba hao wanaume wawili wasimamie kanisa hili, upepo usiingie na usiingie mafundisho ya uongo. Tunaomba uwalinde na uwatunze wanaposimamia kanisa area hii, uwatunze na uwalinde. Kazi yako iende mbele na isonge mbele, tuone ikipepea katika mji wa Narok, tuone matunda ikimea, matunda ikikuliwa na watu wa Narok kupitia katika hao wawili. Mfalme uishie milele, tumeamua na tumesema kazi iende mbele. Sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwanza nimesahau kuuliza, uko na mke? Oh, si kijana, maana mikono hatuwekelei vijana, tunawekelea yule ako na mke. Hivi ndivyo tumeamuliwa na roho ya unabii. Naomba hiyo huduma imeisha hivyo, na nashukuru Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu wa mbinguni. Ofisi ya pili tunataka hiyo ni nyinyi mtachaguana, ama si ndivyo? Treasurer na karani, nyinyi mtachaguana muone ni nani wa kuweka pesa, ama si ndivyo? Maana pesa inataka iwekwe na mtu ambaye anali, msipatie mtu pesa aende na ama si ndivyo? Kwa hivyo nyinyi mkae chini, ama mnataka tuchague leo eh?
Iko sawa.
Tunataka hiyo ofisi mtapatie treasurer na karani wa kuandika tu. Ehe.
Mimi niko na swali kabla tujachagua.
Uliza.
Hizo ofisi mbili ni wazee ndio tunachagua ama
Hiyo ofisi mbili ni wazee peke yake.
Wazee peke yao? Kwa hivyo
Sasa tunataka mwandishi wa kuweka record. Record tu ni record. Anaweka wakati wa mikutano mnaongea, anakuwa na mahali ana record. Kuna mambo mtaongea tu aweke record. Ili baraza hiyo ingine inakuwa, maanake kuna makosa inafanywa na watu, ama si ndivyo? Mnaanza kutoa pesa mpatie mtu aende akule, ama si ndivyo? Hizi zile minutes ambazo mliandika ndio tunafuata. Kuna mambo inafika inaenda koti. Sijui kama mliona Pastor Joshua Jogona. Kuna wakati aliingia kwa gazeti, ama sio? Ukaona gazeti ikaandika kutoka Thika, mambo ikafuatana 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 ikaenda mpaka mbali, ama si ndivyo? Inakuwaga hivi. Kwa hivyo ni vizuri minutes hizo za kanisa zinafuatiliwa, ili inapofika mahali mambo itaenda vibaya inafuatiliwa. Kuna mambo kama hayo yanatokea, Na inaenda mbele kwa sababu ya shida za kanisa. Na inaenda kotini, inaenda kotini. Msione kama kuna mchezo, mambo ya kanisa ni serious. Bwana asifiwe. Na ministry hii ni ministry ambao inakuwa na inaanza kujulikana ulimwengu wote. Kwa hivyo ni vizuri kila kitu yote mnaweka kwa utaratibu, ili kesho usiwe na shida. Kanisa ya Narok ilifanya hivi, na kila jambo mkifanya, hata kuhubiri, mnapiga simu, mnasikia? Mkitaka kufanya mikutano ya Injili, kama kuna jambo mnataka muingie hapa muhubiri nyinyi, mnatumiwa barua. Huwa tunatuma barua online. Mnapigia Onyango simu, anatuma barua online, inaenda kwa chief, inaenda kwa OCS, mnapewa barua ya kuhubiri. Mnaona sisi hiyo ndio tunatumia utaratibu. Si ni sawa hivyo? Hivi ndivyo tunafanya mambo ambao ni utaratibu. Shida yoyote ikitokea, mnaulizwa nyinyi akina nani? Direct mabarua yote ya mko chini ya Present Truth. Bwana asifiwe. Tutaleta mabarua mkae naye. Sawa sawa? Ya ulinzi wa kuwalinda, ama sio? Ili mtu asije akawachokoza mahali popote. Si ni sawa hivyo? Kwa hivyo karani mmechagua?
Napendekeza huyu ndugu.
Huyu karani na treasurer huyo sawa. Ni wangapi wanaopendekeza? Ndugu anaitwaje?
Charles Mose.
Mose. Ni wangapi wanaopendekeza Charles Mose awe mwandishi? Mwandishi. Haya, mnipatie treasurer. Treasurer ndio tunataka. Treasurer anaweza kuchaguliwa mama, si lazima kuwe wanaume peke yao. Anaweza kuchaguliwa nini? Mama aweze kuweka pesa ya kanisa.
Acha tumpee mama treasurer.
Wacha tupatie mama treasurer. Sawa? Si Bwana asifiwe. Ni wangapi wanamchagua mama awe treasurer? Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama ndiye tumempatia hiyo ofisi ya treasurer. Hiyo imeisha hivyo. Si Bwana asifiwe. Haya, sasa tumemaliza hivyo. Tunataka tuimbe nyimbo mbili tu za Kimasai. Ingie kwenye simu. Nyimbo mbili za nini?
Kimasai.
Ili watu wajue. Naomba, maana mtachukuliwa video. Wale ambao mnaimba mkae pale, si ndio? Wewe ni mwimbaji, si ndio? Mimi kazi yangu ni kushika simu, si ndio?
Sawa.
Ili tuchukue record. Mmetengeneza nyimbo?
Nyimbo ziko.
157, 64.
Huyu analo jaka. Sawa.
Yes, nionyeshe tu.
Kushika tu hivi.
Kushika tu hivi.
Inaendelea.
Inaendelea kurekodi. Sawa.
Ikikuwa giza unaguza hapa kidogo.
Wengine wasonge. Okay, ni sawa. Ehe. Si ungesongea pale karibu na mama huyu hapa. Wewe, si unajua kuimba? Songea hapo. Ili tukichukua record ionekane watu wamekuwa wengi. Kuja unishikie hapa kijana wangu.
Haleluya, haleluya,
Haleluya, ekeshukunye Yesu.
Haleluya, haleluya,
Haleluya, ekeshukunye Yesu. Naa keng'or pookin
ninye
etonita oltane. Ore lelo taremo
nepukakini
olchani.
Naa
kishir,
naa
kishir tenedol enkisisa.
Naa
kishir,
naa kishir
tenedol enkisisa.
Ormishire
lekenye
etonita
oltaka. Ore lairuko lenye
naa kenyorari
naleng.
Naa
tenkop,
tenkop
etumi ilo mishire.
Naa
tenkop, tenkop etumi ilo mishire.
naa
Keaku
elakunoto
taata tenelotu. Ore lelo sinya pooki netumo teshumata. Kinang'are,
kinang'are
teneshukunye Yesu.
Kinang'are,
kinang'are teneshukunye Yesu.
Naa
kesai ninche pooki tedukuya oltane.
Enino
Yesu engolon
niwa
enjung'ore ino.
Wou
Yesu,
wou
Yesu,
amu
kira linono.
Wou
Yesu,
wou Yesu, amu
kira linono.
Amen.
Alotu nanu taata ilo shani le Yesu, ninye ake oota enjiloto nabaya. Airuko iyie Yesu, orkuo le Kalvari, tolchani lino taata alotu ntajeuoki. Iyie oshi oltau lai, iyie Yesu sinyati, nang'ida taata najoki intukuoki. Airuko iyie Yesu, orkuo le Kalvari, tolchani lino taata alotu ntajeuoki. Airuko enitejo mepesho osarge lino, ara tenebo Yesu tenchumata olchani.
Airuko iyie Yesu orkuo le Kalvari tonchani lino taata alotu ntajewoki.
Amen. Asante. Asanti wana wa Mungu kwa kazi